Majina ni hawa. Nimesikia Farouk Kibet jana, huo PA wa Kasongo anasema ati Sifuna ile pesa ile paybill alikuwa amepea Wakenya, Wakenya wachangie Sifuna, ati sasa hiyo pesa yote Sifuna amechukua na anakula nao malaya. So nashangaa huo ni kiongozi mzima na hiyo kipara yake, kichwa kubwa, lakini kenye iko ndani ni ndogo, anaongea matamshi kama hayo. Ungetumia lugha mzuri, hiyo ingefaa wananchi kama sisi ndo tuongee hivyo, juu sisi ndo tunaumia. Sasa we na akili yako kubwa na akili ndogo unaongea hivyo, so unataka watoto waongee aje? Utataka maGen Z tuongee aje? Shame on you. Kwanza ukiangalia Farouk Kibet ananga ofisi mahali popote hii Kenya, huyu jamaa ni ghost worker, anapokea tu mshahara na endangi kazi. Kazi ni kulala 20 24/7 na kungojea lunch ifike, apakulie ugali kubwa na samaki, after hapo aone movie, arudi kwa kitanda na mshahara inaingia. Na ndo tunaambiwa hapa Kenya kuna pesa, pesa iko. Watu kama kina Farouk Kibet wanapokea pesa na hakuna kazi yenye wanafanyia nao wa Kenya. Hao watu wakuende wakikwendanga, hatuna haja na watu kama hao. So hiyo maneno ya umalaya bado ukiangalia, hii ni kitu yenye iko na wanasiasa karibu wote wako na malaya yao, wako na mpango yao ya kando. That's why kuna huu mwingine huu juzi mwenye amepelekwa jela, si aliua huo mwanamke, huo si ni mpango wake wa kando? Na nimefanya research ilikuwa inaonyesha huo mwanasiasa ule mpango wake wa kando mwenye alikuwa nakula, mtoto wake kijana pia alikuwa nakula. So nashangaa mtoto na baba wanashare mwanamke mmoja, hiyo ni kama laana. So wanasiasa, hii maneno ya mpango ya kando, hiyo ni shauri yenyu, na hadi niko sure kuna wanasiasa wenye wako na ukimwi. Next time tawataja. Mi ni researcher na niko na evidence. Kuna mwanamke mmoja hapo na wanaume kama watatu wako na ukimwi ndani ya parliament. So wanasiasa, sisi tuliwachagua mutufanyie kazi. Hiyo maneno yenye umalaya hiyo hiyo fanyieni huko, fanyieni huko nje ya Kenya. Si tunataka maendeleo. Kenye mtafanyia wananchi, hiyo ndio inafanya murudishwe kwa debe. Hizo maneno yenyu ya mapenzi msitulete. Mtu anapatikana na mpango wake wa kando, wa Kenya wakishajua, unasikia jamaa ameua mpango wake wa kando. Shame on you. The same way venye ulikuwa unalala na huo mtu, mumalizane na yeye huko. Si hata ukishachoka na yeye unamuua. Alafu Wakenya wazungu wakituangalia wanaona wanasiasa wetu kama ni malaya. Nataka watu wakuwe malaya wa kufanya maendeleo, si malaya ya mapenzi na hatuoni kazi yenyu. Hiyo ujinga yenyu musitulete. Alafu hii maneno ya constitution, Kasongo na hiyo constitution yake, hiyo constitution itabaki huko kwa ukuta State House, haitafika kwa ground kwa Wakenya. Na the same round ground imechemuka, watu wanasema one term. Hatutapitishiwa constitution na mtu mmoja iende umize watu 54 million. Heri huo mtu mmoja aende jela ama aende Sugoi, au watu 54 million wabaki hata bila rais. Tunaweza songa Kenya bila president, tunaweza ongozwa hata na mapastors, na kama ni mbaya basi jeshi ichukue. Siwezi kubali mtu ambaye aliua mabrothers wangu maGen Z bado anatupitishia sheria ya ujinga hapa iendi umize watu. Hiyo hatuwezi kubali. Hiyo utakataka yote nilikuwa era ya Moi, hiyo iliisha na yeye. Now we are in a new area. We are in a new era and we need serious leaders wenye wako tayari kufanyia wananchi kazi. So Kasongo, hiyo constitution yako ati ukichaguliwa tena rais atakuwa anaenda miaka 7 tena, akichaguliwa tena miaka 7 inakuwa 14 years. Hiyo hatutakubali. Na kama ni hivyo watu 54 million tutahama Kenya ama Kasongo uame uende, hautatusumbua na hautatubebea akili na kuongelesha nikiwa hapa kwa bunge la Embakasi chapter na nakuanga hapa kila siku, ukuja unipate tuongee. Hiyo maneno ya kupitisha tu vitu kiujiuji hivi hatuwezi kubali. Wenye wanapiga kura wanaumia na ndio wanalia, hizi vitu zako zinaumiza watu, so we will not accept.
Najua ndani hiyo hiyo constitution mnaenda kumaliza freedom of speech. Wanasiasa mkipitisha kitu mbaya, ati wananchi tusiende kwa bunge, tusiende kwa media kujitetea. Na ndani hiyo constitution ndo wamebeba vitu za kumaliza maneno ya bunge, ati bunge zote ziishe. Bunge yezi isha. Kasongo wendo utaenda jela, bunge ziendelee. Hiyo maneno yako utatuletea the same round. The same round ni kubaya na ni kubaya kila mahali. Mahali si kubaya ni kule kwa jela. Hiyo jela yenye Kalonzo inasemekananga ametengeneza, hiyo jela ni ya Kasongo. Jela bado ni mupya, hakuna mtu amweingia hapo ndani. 2027 tukichagua kiongozi mwenye Wakenya wanataka, we Kasongo utaenda jela na hiyo constitution yako huko itakufanyia kazi huko kwa jela, si huku kwa Wakenya. Asanteni.